Nimemfukuza.
Ala,
Ndio.
kwa nini umemfukuza?
Unajua kila kitu kina heshima zake na ngazi zake. Suzi anataka kunipanda kichwani kwa sababu tu ya mahusiano yangu ya kimapenzi mimi na wewe.
Very serious.
Okay, so can you tell me please ni nini hasa maana ya haya yote? Eh? Kwa sababu Tamara, ni mapenzi gani yanafikia hatua ya kutaka kudhuriana? Eh?
There is a thin line between love and hate, James.
Kwani mliongea nini wewe na Jasmine?
Eti anataka kanitambulisha nyumbani kwao.
Kwa hiyo wewe ukabadilisha mawazo yako eh? Na yeye unataka wamuoneje wazazi wake kule nyumbani kwao, au mimi nionekane vipi?
Najua unachotaka kuniambia. Najua unataka kuniambia kwamba yani umenidanganya ili kulinda penzi langu mimi na wewe. Lakini hadi mama yako ananidanganya.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hivi babu, huyu mwanamke ambaye unataka kwenda kumuoa, mimi namjua kweli?
Ah, umjue huyo.
Hebu niambie mmekutana wapi?
Bwana, nani anakupigia simu muda wote huo? Sasa si upokee tu.
Hamna, kuna dem fulani hivi hapo kati mwanangu anasumbua kweli.
Ah, ni yule yule au? Manake najua wewe mtu wa toto wewe. Wewe mtu mbadi.
Oya, sikia huyu mwingine kabisa, alafu sema ni msumbufu kishenzi yani.
Ah. Sema kaka bwana, sasa hivi inabidi uoe ndugu yangu. Unajua tena maradhi mengi na umri unaenda.
We usiwaze ndugu yangu, yaani swala la kuoa, labda nikuhakikishie kitu kimoja. Yaani baada ya wewe ni mimi ndo nafuata. Ah, kweli?
Wewe utaweza wewe.
Ah, true bro, mimi nakwambia ukweli.
Ah, ndoa kipengele baba. Ah, haya ndugu yangu bwana, kama itakuwa kweli.
Mungu atasaidia.
Sipati picha na mimi nitakapojishebedua pale mbele. Nimevimba na mjomba wangu.
Ududu unakuwa mwingi mwanangu.
Ah, ududu baba. Ah, hatari sana. Sasa ndugu yangu bwana, saa 11 ishafika hiyo jioni hiyo.
Yeah.
Kwa sasa wewe nenda kajiandae ili tuwe na promise za kizungu.
Yeah, ni kweli. Ah, okay basi poa, mimi acha ngoja nitembee. Sasa.
Si fresh.
Yeah, fresh.
Haya. Ududu baba.
Ududu. Oya poa sasa.
Eh bana, fresh bwana.
Baadaye.
Eh bana, usichelewe ndugu yangu. Maana najua wewe unaoga masaa mawili wewe. Ah, wewe bisho wewe. Haya ndugu yangu.
Bia, mimi na wewe tuna tofauti nyingi sana. Sasa nilikuwa naomba ifike wakati sasa tujaribu kutafuta namna ya kuzimaliza hizi tofauti kikubwa zaidi.
Tunazimalizaje?
Kutakia na baraka kwa kila mmoja katika kila jambo ambalo anakwenda kulifanya. Kwa mfano kama mimi kufanya maisha na Irene na wewe na yoyote yule mtakaye.
Yaani mimi nikupe baraka wewe ukaishi na Irene? Hey! Over my dead body.
Ndiyo, Lakini ndio maana tangu awali nilikuwa nakuomba tutakiane baraka. Najua, lakini mimi nia yangu ni njema sana, na ndio maana tangu awali nilikuwa nataka tupeane baraka.
Mimi siwezi kukutakia baraka za aina yoyote. Na hasa ukizingatia maneno anayosema James na Jasmine.
Ungekuwa unajali wala tusingefika hapa pia. Kwa sababu tangia watoto hawa tulikuwa na sababu na nafasi kubwa sana kulirekebisha hili. Lakini ulikuwa hujali na hukutaka kumsikiliza mtu yoyote yule. Ndio maana leo tumefika hapa.
Dad.
Yeah.
Wageni wangu wamefika.
Okay, kawapokee. Oh.
Kumbe umerudi.
Yeah. Unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Pole sana.
Asante.
Sasa utaweza kweli kuhudhuria?
Sidhani kama nitaweza kwa sasa hivi, lakini ngoja nipumzike kidogo alafu nitakuja.
Yeah, lakini sioni kama kuna ulazima sana, kama bado hali yako sio nzuri. Sioni kama kuna umuhimu wa kuja.
Nitakuja. Ngoja nipumzike alafu nije.
Okay, sawa.
I say.
Come my baby.
We. Wale ndo akina nani?
Yule ni Hari mchumba wa Jasmine. Tena naona atakuwa yuko na rafiki yake yule.
Seriously?
Why not?
Ndio amekuja kwa mguu. Seriously? Huyu Jasmine anafanya masiara na maisha eh?
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Karibu, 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 karibu.
Shikamoo.
Karibu kae bwana. Marhaba kijana. Karibu. Karibu, karibu kae. Ugeni mkubwa huu. Yeah. Jisikia ni mko nyumbani ha?
Naomba nianze kwa utambulisho. Hari, huyu ni mama yangu
Nashukuru kukufahamu mama.
na huyu ni baba yangu kipenzi. Najua mnafahamiana.
Yeah.
Na huyu ndio kaka wa familia.
Anaitwa James.
Nashukuru kufahamu pia.
Karibuni sana.
Asante sana.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Matano.
Nashukuru kumfahamu.
Karibu sana nyumbani.
Sijamtambulisha mmoja. James, Jero yuko wapi?
Anakuja.
Oh, okay, akifika atawatambulisha. Nakuwa nimekamilisha utambulisho.
Sawa.
Karibu sana. Karibu Shem.
Asante. Asante.
Hari, nieleze kwa ufupi kuhusu wewe.
Mimi naitwa Hari kama ulivyotambulishwa. Nimelelewa na mama pekee na pia ni mwajiriwa kwenye kampuni ya Jasmine.
Ya, na ni mchapakazi mzuri sana.
Jasmine, sitaki kupindisha maneno, lakini huyu sioni kama atakupa maisha yanayokufaa.
Msijali, kila kitu kiko sawa tu, kila kitu kiko vizuri.
Biha, ulichokifanya pale unaona ni sawa kweli?
Rando, mimi nina maamuzi yangu na nilichokiamua ni final.
Usisahau mimi ni baba yake. Mimi ndio baba yake, hata ukiniangalia kwa jicho gani lile.
Niache kwanza jifikirie.
Ujifikirie. Ujifikirie wakati umeshaharibu, eh? Kwa nini usingejifikiria kabla ya kutamka yale maneno?
Rando, sitaki maneno.
Rudi ukawape watoto baraka zako kama hutaki maneno.
Over my dead body. Siwezi, siwezi. Umeona kwanza kijana mwenyewe alivyo? Kwanza kaja kwa mguu, alafu angalia zile nguo alizovaa. Yaani lofa lofa. Hell no, siwezi kutoa baraka zangu kwa ajili yake yule. Ipite Costa tumboni, sitoi ng'o.
Usijisahaulishe wewe. Mimi nilipokuwa kwenu nilikuwa na gari. Nilikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa navaa vizuri mimi pale. Au nilikuwa natupia tupia tu? Acha jeuri zako wewe.
Oya, tuondoke.
Twende wapi? Tulia kwanza, subiri.
Basi wewe tusubiri nini wakati wenyewe wameshaamua?
Ali, kumbuka kwamba tulivyokuja hapa tulikaribishwa. Kwa hiyo relax, kama watatufukuza tutaondoka.
Oya, tujiongeze bwana. Wewe unafikiri kwa jinsi walivyoondoka ni nani atakayepata nguvu za kuja kutufukuza hapa? Eh?
Hali, wala usihofu, yani wa kutufukuza atapatikana humu humu ndani.
Yaani kama sio mlinzi wa pale basi dada wa kazi atatufukuza. Relax babu, vipi?
Mama kanikata mood sana yani.
Ali, nakwambia relax, mimi nahisi utakuwa mtego. Hapa shughuli ipo ndugu yangu. Relax, tulia babu.
Wewe Matano, wewe unanipaga moyo hivyo hivyo yani. Hata kwa Angel uliniambia hivyo hivyo, mwisho wa siku mpaka leo hajarudi.
Come on, Ali, hebu tuache mambo yalopita hayo. Tuzungumzie vitu vya sasa hivi. Niachie mimi kila kitu bwana, tulia.
Mama, naomba niongee na wewe please. Mama,
Niache, sitaki kusikiliza.
leo utanisikiliza. Hmm? Mama, hii ilikuwa ni siku yangu. Haijalishi ni maskini au ni tajiri, ni wa kwangu mama. Eh? Why are you doing this? Eh? Mama, kwa nini umeniharibia siku yangu? Are you happy now? Hivi wewe ni mama yangu kweli wewe?
Jasmine. Jasmine, mimi nilikuwa naongea na mama yako na tulikuwa karibu tunakwenda kumaliza hili tatizo.
Dad, please. Naomba nimalizane na mama leo. I'm tired. Nimechoka, yaani nimekuchoka. Wewe uliniweka miezi 9 tumboni mwako. Uliniweka miezi 9 tumboni mwako.
Hujue nyinyi wote mna hasira. Sasa mkiendelea kukasirishana namna hii itakuwa hakuna amani ndani ya hii nyumba, na sisi tunahitaji amani hapa.
Dad, acha tukorofishane. Huyu mama sio mtu. Eh? Hana utu wowote. Mama, umeniaibisha mbele ya mchumba wangu na rafiki yake. Taka wapi sura yangu mama? Yaani sababu ya ubinafsi wako umeua hisia zangu. Mama. Daddy. Unamfahamu vizuri Harry. Nitamwambia nini Daddy anielewe? Daddy, Harry nitamwambia nini kesho mimi? Kwa sababu ya ubinafsi wako umeua hisia zangu. Shame on you.
Unaona sasa, hiki ndo ulichokuwa ukikitafuta. Mpira uko kwako sasa, ujue ni jinsi gani utatafuta kufanya usawa kwa wanao.
Nilijifanya kama sijali hisia zake, lakini yote ni katika kumtafutia maisha mema mwanangu.
Hujaambiwa kama maisha yamewashinda.
Maisha unayaona tu Rando, na mimi kamwe sitabadilisha msimamo wangu au nijifanye kwamba sioni. Huku najua wazi namdumbukiza mwanangu kwenye kikango.
Nilikuwa najaribu kuonyesha njia, lakini ulikuwa unajifanya kama hujali vile. Labda ulikuwa unataka mimi nitumie nguvu, kitu ambacho mimi sikutaka kufanya hivyo.
Rando, una mamlaka juu ya hao watoto.
Sasa basi nitakuonyesha kama mimi nina mamlaka juu yao. Utake usitake, ndoa ya Jasmine na Harry itafungwa.
Tutaona.
Mimi naona kwa sasa unatakiwa kuwa mpole na kumsikiliza mama nini anasema, kwa sababu watu wanasema mtu mwenye hasira hatakiwi kuchangia chochote wala kuongea chochote.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Okay, yangu ni hayo tu.
Mimi naona ngoja niende kwa sababu kuna mtu nilikuwa na miadi naye, alafu naona muda ndio umefika, alafu simu nyingi. Kwa hiyo ngoja mimi niende, tutawasiliana. Sawa.
Hamna shida ndugu yangu, hamna shida kabisa. Asante.
Okay, poa, kwaheri. Mama, mimi naenda.
Ah, asante baba.
Mama, hebu acha na mimi nikapumzishe kichwa chumbani.
Hapana mwanangu, tukae wote hapa. Hebu jaribu kuongea na mimi kwanza mwanangu. Mimi si ndio sikio lako baba.
Yaani mama, mimi sina chochote cha kuongea na wewe kwa sasa.
Kwanza kwa nini unajipa mawazo namna hiyo mwanangu? Sio unawaza chochote kile. Eh, baba? Kama unataka kujipa muda kwenda ndani huko ukawaze mawazo, heri ungekuwa tunawaza wote hapa tuongee na mimi hayo mawazo yako.
Hapana mama, hebu acha mimi nikapumzika tafadhali. Kama kuongea tutaongea.
Kunywa mama, itakusaidia sana hiyo.
Asante. Vipi kuhusu uchumba wa Jasmine?
Mbona wote mnaangalia mimi?
Jibu hilo swali.
Hi? Angekuwa ameniuliza mimi sawa, kamuuliza mwenye shughuli, mwenye shughuli mwenyewe hayupo, mimi sijui yuko wapi sasa leo. Kama mnaniangalia mimi tu.
Wewe mwanamke, usiongee kana kwamba hujui kilichotokea. Nakuchukia sana wewe. Yaani wewe. Ha.
Mimi nimetoka tu kuja kuangalia wewe unaendeleaje.
Mwanangu, mimi hofu yangu juu yako tu baba.
Hofu ipo kwetu sote mama. Na najua ni jinsi gani hili swala wewe limekuumiza, kwa sababu wewe binafsi unajua wapi tumetoka.
Usimjibu
Funga domo lako. Unajua ulichokifanya wewe mwanamke? Huyu ni mama yangu au kivuruge? Tena bora unyamaze. Hayakuhusu ya hii familia. Wewe pambana na hali yako.
Na haitachukua mambo mengi kwa sababu hii ndoa haina mambo mengi. Ni ndoa ya kiserikali tu hii.
Basi sawa, hamna shida.
Iko shida. Tena ipo sana.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani.